Wanasema kwamba wewe unamfundisha Nandy tabia za ajabu ajabu.
Kwani walikwambia kutembea na mtu au ndio kumfundisha?
Sijui kwa sababu alidai kwamba kwa sababu mimi sielewi sasa hivi wako hivi na hivi. Yaani inakuwa issue inakuwa sio poa kwamba wewe sasa hivi baada ya kushirikiana na kundi lenu au group lenu sasa hivi amebadilika kitabia na amekuwa na tabia za ajabu ajabu na zisizoeleweka kabisa.
So wanavyoongea mimi kwangu vinaingia vinatoka huko, kwa maana hawanilishi hawanivishi, hawajui sehemu ambapo mimi nalala. Sawa.
Ni BIN K TV online hapa leo niko na vimdada hapa fulani, vimdada fulani vizuri vizuri, vidada amazing sana ambavyo nahisi mnavijua nyie kama nyie ambao mnafuatilia media yetu ya BIN K TV ambaye ni Honorina Queen na Lilian aka Nandy wa Camp. Inakuwa vipi mama la mama?
Safi.
Mzima. Naona umeshaini kinyama.
Mzima kabisa. Kawaida yangu.
Nakubali mama la mama. Honorina, inakuwa vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Mbona kinyonge mpaka unaboa mama la mama? Shida nini?
Naumwa malaria.
Unaumwa nini? Baba la baba anajua.
Hapana.
Hajui kwa sababu gani?
Achana mambo kama hayo.
Au umeshaachana?
Wewe niambie tu kilichokuleta, sio unachukua mada zingine.
Na inabidi nijue au umeshaachana na baba la baba kwa sababu naona anakuuliza na nijibu hivi na hivi. Mimi nakuwa sipendi. Baba la baba kwanza yuko wapi kwanza mpaka sasa hivi?
Achana na mada kama na hii.
Napenda nijue, sinajua tena.
Mimi nakwambia ongea mada ambayo ilikuleta.
Okay, nakubali sio kesi. Sasa Nandy, unajua issue ni kwamba sisi tumekutafuta leo kwa sababu tunaona wifi yako ameongea maneno mengi sana yasiyopendeza kuhusiana na wewe. Vipi kuhusiana na tabia yako ambayo unayo kwa sasa ambayo wifi yako yeye anakuwa haipendi na wala haifagilii wala nini?
Hata yeye asipende, yeye ndo amenizaa.
Yes.
Yeye ndo amenizaa. Hata achukie na inamuhusu yeye huko. Hainihusu mimi.
Yes, na anasikia kwamba anadai kwamba sasa hivi unakuwa na tabia chafu, unaenda bar, unaenda sijui club, sijui muda mwingine unaweza kwenda hata huko na marafiki zako mnakunywa pombe, yani inakuwa in short anakuwa hapendi.
Yeye ndo ananinywesha nayo. Akome, mimi sikunywi pombe na hata niona kama mimi naingia ba.
Yes, na ameongea sana kuhusiana na urafiki wako ambao umeshirikiana sasa hivi na Ono. Anaona kwamba ni marafiki ambao wasiokuwa na tabia nzuri, wanakufundisha kudanga, wanakufundisha kuvaa nguo za ajabu, si pensi, suruali hivi na hivi, ambazo ni nguo ambazo walikuwa huzivai na wala hukuwahi kuzivaa hapo kabla.
So eti wananifundisha, hapana, mimi ni mavazi yangu toka kitambo tu.
Yes. Mbona anasema tangia upo kwao ulikuwa uvai hizo nguo?
Labda kwao, kwetu nilikuwa navaa, yani basi.
Okay, nakubali. Sasa mama, unajua kwamba kesi nyingine inakuja kwako. Wanasema kwamba wewe unamfundisha Nandy tabia za ajabu ajabu.
Kwani walikwambia kutembea na mtu au ndio kumfundisha?
Sijui kwa sababu alidai kwamba kwa sababu mimi sielewi sasa hivi wako hivi na hivi. Yaani inakuwa issue inakuwa sio poa kwamba wewe sasa hivi baada ya kushirikiana na kundi lenu au group lenu sasa hivi amebadilika kitabia na amekuwa na tabia za ajabu ajabu na zisizoeleweka kabisa.
So wanavyoongea mimi kwangu vinaingia vinatoka huko, kwa maana hawanilishi hawanivishi, hawajui sehemu ambapo mimi nalala. Sawa. Mbele ya kumuongelea mtu, angalia anamuongelea kipi ambacho watu wengi watatazama wakasema kweli anakifanya au akifanya. Mimi waga sipendagi fujo na watu. Kama anataka fujo kwangu mimi, yani tuseme amegonga mwamba.
Au aendelee kukuzungumzia vibaya.
Akiendelea mimi mwingine ni mchepuko wa maneno.
Yes.
Saa hapana, mimi siwezi nikawa mchepuko wa wanaume, kwa maana mimi ni mwanamke, so siwezi nikajiwekea TV kama na hiyo.
Sio mchepuko wa wanaume.
Ila tu nitakachomwambia jiheshimu, mimi sina level yake. Wa level yake ni mtoto wangu ambaye nitazaa, sio mimi, hapana.
Yes. Anazungumzia kwamba ndio maana siku hizi hadi ndo hadi unakuwa ni mtu mzima unakaa nyumbani una muda wa kuolewa, ila in short inakuwa tu kazi ni kudanga hivi na hivi, unamfundisha wifi yake tabia ambazo zinakuwa sio poa, afu yeye afagilii wala nini.
Yeye ambaye ametulia nyumbani ashakiwa hela shilingi ngapi? Mimi nishakuolewa mwaka mzima, miezi ya kutosha niko kwangu nyumbani, najua tabia za nyumbani.
Kwani yeye hajawahi kuonja ujumbe hata siku moja?
Ni siri ya familia yao. Ya siwezi nikamuingilia kwenye maisha.
Yes, na hapo kabla aishawahi kudate na nani au aishawahi kudate na msanii gani?
Ya mambo alitrend alidate na tatu ni gwiji, ila sikufuatilia sana kwa maana vitu ambavyo sio vya kwangu waga sivifuatilii.
Okay, nakubali. Wifi kama wifi, wewe unaongelea vipi kuhusiana na hilo swala alivyowazungumzia nyie? Unamwambiaje wifi yako ile akawa anajua una bifu na wifi yako?
Mimi siwezi weka bifu na mtoto mdogo wa, yani tuseme tu ni sawa sana mdogo wangu wa saba kunifuatia. Siwezi nikaweka bifu na mtoto mdogo.
Yes. Yes.
Yeah.
Kwa hiyo nahisi anaforce bifu wewe kati yako wewe na Ono, si ndio?
Ana force.
Ambalo bifu haliwezi, ambalo hata mziki ambao hawezi kuuzima kwa sababu unajua share watoto haikeshi, si ndio?
Yaani hawezi, maana si wenyewe kivuruge.
Yeah, akiwemo wifi yake.
Yaani basi.
Yeah? Nakubali mama la mama.
Inakuwa vipi kwanza wifi yako katilia mkazo kuhusiana na swala la wewe kuvaa hivi? Yaani kuvaa suruali, yeye ndo anakuwa pendi, si pensi. Kwenu hawana maadili mazuri, ndio maana umebadilika nao marafiki wamekuchanganya sana marafiki mama la mama. Mbona kazungumzia sana hilo swala?
Hawajanichanganya kwa sababu mimi ndo nimezoea. Tuseme tu shangazi zangu wote wanavaa suruali. Sasa mimi nitakosaje kuvaa suruali? Ni kawaida yangu bana.
Na ameongelea kwamba yani wewe na yeye yani kwamba ampo sawa kidogo kwa kutokana na hawasanii wa hapa nyumbani ambaye ni Bugatti na Nyago man, nahisi unawafahamu wote. Nahisi zamani ulikuwa ni shabiki wa Nyago, lakini sasa hivi umeanza kuwa shabiki wa Follow, na hilo ndo limeleta bifu, yeye atoke kukuchukia wewe. Ndio kweli au anadanganya?
Hata nichukia atakoma huku. Mi nishakuwa kwa follow. Yaani mi nimemchukia Nyago, yani sijui nikwambie aje. Yaani namchukia, tena namchukia.
Shida nini mpaka unamchukia Nyago?
Hapana, yeye ataka kumtusi kakaangu.
Kwa sababu kakako ndo ameshakuwa katika timu aliyokuwa Nyago zamani. Kakako ndo nani kwanza wanamuita vile?
Nyagdi boss.
Ndo kakako.
Yeah.
Ndo maana unamtetea kaka kama kaka.
Hii nitakosa kumteteaje kakaangu bana?
Na anadai kwamba hapo mwanzo ulikuwa unamshabikia sana Nyago, alafu sasa hivi anaona kwamba sasa hivi baada ya kushirikiana na mtu ambaye alikuwa ni demu wa Follow ama aka Bugatti, anaona sana umemtema Follow. Yani hapo ndo umemtema Nyago. Sasa hapo kamaindi hajanalilia, amemind sana, alafu hajafagilia wala nini.
Inamuhusu nini kwanza? Inamuhusu, angenifuata nyumbani kwetu anakuja kuniambia, sio mpaka aongee kwenye TV, hapana.
Na anasema ana muda na wala nini. Yaani kama utasikia, kama utapaniki na kuangalia.
Na mimi sina muda na mtoto ambaye yani yako sasa na mdogo wangu wa saba kunifuatia.
Unaona bado nikachalika na bado kananyonyeshwa, kanalelewa.
Bado kanalelewa, kananyonyesha, anatolewa bado
Okay, mama, neno la mwisho kwa wifi yake na Nandy, unamwambia nini ili akae anajua?
Ya, yani ukikaa kwenu unakula ugali au unakunywa maji unapiga mswaki, sio unaniongelea kwa maana mimi sio level yako. Please nakuomba hilo. Ukizidi sana mimi naona yani tuseme media kama ni media 1000 zote nitakuwepo. Kwa maana mimi na brand yangu kuzidi wewe. Mbele kuongea unajiangalia, naongea hiki kitakuwaje mbele za watu.